Habarini za wakati huu wapendwa, video yetu ya leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupaka makeup uso mzima kabisa, step by step, yaani hatua kwa hatua katika upakaji wa makeup. Kama hapo mnavyoona, nimechukua foundation, ni Fit Me foundation. Nimechukua foundation matone machache kwenye mkono wangu, then nitaanza kupaka kwa kutumia brush kwenye uso wangu. Nitaanza kwanza upande wa chini, then ndo nitafuata kupaka upande wa juu. So nitatumia brush kama hivyo, unaweza kutumia kidole chako, vyovyote vile utakavyoona wewe inakupa wepesi. So sambaza foundation yako vizuri kabisa usoni kabla ya kuanza kuiblend. Unaweza ukaiblend foundation yako kwa kutumia sponge, yani beauty blender kama mimi hapo, au unaweza ukatumia brush. So unapoblend foundation yako usoni, hakikisha unakuwa kama unapiga piga kama hivyo unavyoona nafanya, usikwaruze. Ukikwaruza utasababisha foundation yako itoke ikiwa na mistari. Kwa hakikisha unafanya una tap kama hivyo unavyoona, yani kwamba unakidundisha dundisha hicho ki beauty blender kwenye uso wako. Unahakikisha kabisa foundation yako inaingiliana vizuri kabisa na ngozi yako. So nimeanza kwanza kwa kublend foundation yangu upande wa chini, nitahakikisha nimeblend vizuri kabisa kabla ya kuhamia upande wa juu. So nitaenda na mtindo huo huo wa kukidundisha dundisha hichi ki beauty blender kwenye uso wangu mpaka pale nitakapohakikisha kama foundation yangu imekaa vizuri kabisa kwenye uso wangu. Na wapendwa, kama hujasubscribe kwenye channel hii, please guys, naomba usubscribe, kwa sababu kusubscribe kwako ndo kunanipa nguvu mimi ya kuendelea kusonga mbele. So naomba utaona kuna neno subscribe hapo kwa chini, naomba uibonyeze. Asante kwa kufanya hivyo. So nitaendelea kublend foundation yangu vizuri kabisa usoni. Ilinichukua kama dakika 3 hivi mpaka kumaliza kabisa, yani kuona mimi mwenyewe kabisa kama foundation tayari imekaa vizuri usoni. Unavyoona hapo nalinganisha, najaribu kulinganisha ngozi ya uso na kwenye shingo. So nitaendelea hivyo na mtindo wa kublend mpaka pale mwenyewe nitakapoona kabisa kama foundation yangu imekaa vizuri usoni, haijachuruzika wala haina vimijistari jistari. So baada ya hapa nimeitumia ni lipstick nyekundu, natumia kama brush kwenye mashavu, na mimi huwa napendelea kwanza kuweka kabla sijapaka concealer kwa sababu itaingiliana vizuri na foundation yangu, lakini pia nitapokuja kupaka concealer kwenye uso wangu itajichanganya vizuri na ukali huo, yani ya rangi nyekundu itapungua. So nitablend vizuri kabisa kama mnavyoona, na blend kwa kuelekea juu hivi. Unapotumia hii kama brush inasaidia pia katika kuchonga uso wako. Huko mbele mtaona kama hatua kwa hatua kwamba inasaidia uso wako unaonekana kuwa umechongeka. So nitatumia concealer, ni Ushazi hapa concealer. Nimeweka tena nyuma ya mkono na ndio niliyotumia katika kusafishia wanja wangu hapo juu. Sasa nitachora sehemu ambazo ninafanya highlighting. Nafanya highlighting sehemu gani? Yaani unapaka concealer sehemu gani? Kwenye paji la uso, chini ya macho, juu ya pua, chini ya pua na chini ya kidevu kama hapo mnavyoona nilivyopaka. Kwamba hizo ndo sehemu ambazo zinaonekana kwa mara ya kwanza mtu anapoangalia usoni, na ndo sehemu hizo ambazo inabidi uzifanyeje, uzifanyie highlighting, na ndo sehemu ambazo unazing'arisha niseme. So blend vizuri kabisa, hakikisha Una iblend, uisambaze uso mzima. Yaani kama ni chini ya jicho basi iblend ishie hapo chini ya jicho, usisambaze tena sehemu nyingine, ili uso wako uzidi kuonekana kuwa umechongeka vizuri. So blend, blend, blend vizuri kabisa concealer yako sehemu hizo ambazo umeipaka. Yeah, kama hivyo mnavyoona na blend. Kwa ukimaliza sehemu moja unahamia sehemu nyingine. Kama umemaliza chini ya jicho utahamia juu ya pua. Hivyo hakikisha tu kwamba vitu vyako unavyoviblend usoni una blend vizuri, ndio utapata muonekano wa kupendeza. Sorry, taa zangu zilikuwa zina yani hazieleweki kwenye mwanga, mara zing'ae sana, mara zipungue sana. Kwa walioumia macho, sorry. Huyu mgeni wangu ameharibu mambo, yani vitu havieleweki vilipo, so mtaona nakuwa natafuta tafuta ni huyu kiumbe hapa chini. So baada ya hapo nitakuja kuchonga sasa upande mwingine ambako nitapaka concealer yangu chini ya mashavu. Kwa nini sikupaka mwanzoni kabisa na kupaka sehemu nyingine? Kupaka mwanzoni kwa sababu concealer huwa ina mtindo wa kukauka, na ikikauka lazima itakupa ugumu katika kublend. So niliona kwanza ni blend nini hapa mbele ya uso kabla ya kuhamia wapi? Ya kuhamia pembeni. So nimemaliza usoni hapo mbele, then nimehamia pembeni wa nini ya uso. Hivi vyote ni katika kufanya uso wangu mwembamba, katika kuchonga nini? Kuchonga uso. So kama hivyo tayari unaona uso wetu umeanza kabisa kujichonga vizuri namna hiyo. Hakikisha tu kwamba kama ni concealer umeamua kuipaka chini ya mashavu, basi ibaki huko chini ya mashavu. Kama unavyoona hapa nilivyopaka, ina maana nimepaka chini ya shavu na juu hapa juu kwenye mashavu ya chini ya jicho. Hapa katikati sijagusisha kabisa concealer sehemu ambayo nilikuwa nimepaka brush hizo. So ukifanya hivyo, ina maana uso wako unakuwa unazidi kufanyaje? Kujichonga. Haya, nimemaliza, nachukua powder, ni B9 powder. Kala yake ni clay nadhani, clay 7. Haya, nitaweka hapa juu ya hiki highlighter, ni palette ya highlighter hiyo. Then nitachukua beauty blender yangu ambayo nimepakia vitu vingine usoni. Hivyo naifanya hivyo poda yangu ikae vizuri kwenye beauty blender ili isiende kuniletea vijistari. So leo nafanya settings, fanyi baking guys. Kama hivyo unaona set kabisa makeup yangu vizuri. Seti sehemu zote ambazo ulifanya highlighting pale mara ya kwanza, kama chini ya jicho, kwenye paji la uso, chini ya pua, chini ya kidevu, hivyo. Hakikisha umepaka poda yako vizuri kabisa, kwa sababu unapopaka poda sehemu ambazo umefanya highlighting unasababisha kwamba ile concealer sasa ijitulize sehemu ambazo unakuwa umefanya nini, umepaka. Kusema kwamba hata kama utakuwa exposed sehemu ambayo kuna jua sana, bado makeup yako haitochuruzika, itakaa vizuri kabisa, kwa sababu kwa juu tayari umepitisha nini, umepitisha powder. So kama hivyo mnavyoona, poda yetu imekaa vizuri kabisa sehemu ambazo tumefanyia nini, tumefanya highlighting. Then nitapitisha na pembeni. Mnakumbuka kabisa pembeni pia tulifanya nini, tulifanya highlighting kwa kutumia concealer. So na kwenyewe tutapitisha nini, tutapitisha poda. So baking au setting unafanya sehemu zote zile ambazo ulifanya highlighting ili kuweka concealer yako, yani kuiset concealer yako ikapata kwenda kukaa vizuri. So nitachukua B9 hii hapa, banana powder nyingine ambayo ni nyeupe hii hapa, nitatumia kupaka puani kabla sijaanza kucontour nini pua yangu. Hii ni njia ambayo inasaidia sana kwamba Inakupa wepesi niseme katika kuchonga nini, kuchonga pua yako. Kama unavyoona nitapaka pembezoni kwanza mwa pua upande zote, yani kwenye hii tundu, matundu haya ya pua, kisha ndo na kijistari chako kinapita sehemu hizo hapo, then na juu ya pua. Sasa kuna nafasi itabaki pembezoni ambayo hiyo nafasi inakuwa haina powder, then hiyo ndio sehemu ambazo sasa tunatumia, tunazifanyia nini, tuna contour. Nitapitisha kidogo tena powder hiyo hapo iliyobaki baki kwenye sponge. Sehemu nyingine zile ambazo nilifanya nini, nilifanya highlighting hivyo. Haya, tunahamia sasa kwenye step nyingine ambayo ni kucontour. So ya kwanza ni kwamba unapaka kabisa foundation yako usoni. Ya pili tunafanya highlighting. Ya tatu utafanya setting au baking ya uso wako. Ya nne tunaenda kucontour nini uso wetu. So nitatumia hii hapa ni palette ya eyeshadow, lakini nitatumia eyeshadow ya brown kabisa kucontour uso wangu. Haya, nitaanza na pua kwanza. Kama hivyo mnavyoona, ishike brush yako vizuri kabisa. Chukua kiasi chako cha hiyo hapo nini, kama unatumia ni contour palette au unatumia ni eyeshadow ya brown, whatever. Hivyo anza kucontour pua yako vizuri kabisa. So hizo ni hiyo sehemu ambayo umeiachia uwazi hiyo hukupaka powder, ndio sehemu ambayo unapitisha brush yako una contour vizuri. Hakikisha unalinganisha huku pembezoni mwa jicho, huko unakuona sasa hivi nagusa huko, ehe, ndio mstari unakobidi uanzie, ushuke moja kwa moja mpaka mwishoni mwa pua. Ukichonga mstari wako huo vizuri kabisa ukanyooka kutoka huku juu ya jicho mpaka mwishoni kabisa wa pua, na kuhakikisha kama pua yako itajichonga vizuri kabisa na itakuwa nyembamba, yani itakuwa na muonekano kama ni nyembamba hata kama una pua ambayo ni pana. So kama hivyo mnavyoona, nachonga vizuri kabisa pua yangu. Nitachonga mpaka pale mwenyewe nitakapoona kama hapa sasa pua yangu imeniridhisha, then nitaendelea na kucontour sehemu nyingine za uso wangu. So muonekano wetu wa leo, sina mpango kupaka eyeshadow kabisa. So nitachukua tu hiyo hiyo rangi ambayo nimetumia katika kucontour, then nita brush brush tu kwenye macho yangu. Nahitaji uwe ni muonekano wa kawaida kabisa, kusema kwamba hata kama ni muda wa mchana mtu unaweza ukatoka nao na kwenda nao sehemu nyingine yoyote. So muonekano wetu wa leo hauna eyeshadow kabisa, yani ni kind of nude look hivi, lakini hivyo yani inacheza cheza sehemu zote. Haya, baada ya hapo sasa nitabadilisha brush, nitachukua brush nyingine ambayo ni pana ili kuendelea kuchonga uso wangu. Pua yangu tayari imeniridhisha, then nahamia sehemu nyingine. So kama hivyo unavyoona, nitachonga, nitapitisha hii hapo, yani nitacontour sehemu ambazo nilifanya nini, nilipiga, niliweka brush, ndio sehemu ambazo mimi nitafanya nini, nitacontour, na hii itanisababisha kwamba nitakuwa nazidi kupunguza ule ukali wa brush ambao niliweka pale mwanzoni. So kama hivyo mnavyoona kwamba rangi inabadilika kabisa, uso wetu unazidi kujichonga vizuri. Hivyo chonga uso wako vizuri kabisa. Yeah. Style ni ile ile, unakuwa una tap tap brush yako vizuri kabisa sehemu hizo hivyo. Haya, nimecontour huko kwenye mashavu, unaweza lakini pia ukapitisha poda yako hiyo juu kabisa huku kwenye paji la uso na chini kabisa huku ya kidevu. Ni wewe vile ambavyo unataka. Mimi nimeamua tu kucontour hapo, nimeridhika na jinsi uso wangu ulivyokaa. Basi so nitatumia brush hapa kubwa kuondoa excess powder zote ambazo zinaonekana hapo puani. Niliweka powder nyingine ambayo ilikuwa ni nyeupe, so nitaiondoa vizuri kabisa kwa sababu tayari nishamaliza kufanya contouring. Yeah, kama hivyo mnavyoona pua imenichonga kabisa, kwamba mistari inaonekana kabisa kama nimefanya contour, lakini sio ile harsh lines kama zimekaa vibaya, hapana. Kilichosaidia kama mistari yetu isiwe na mng'ao mkubwa kabisa ni ile powder ambayo tuliweka pembeni. Baada ya hapo nitachukua hii hapa ni palette ya highlighter, nitachanganya highlighter mbili katika kupaka kwenye uso wangu. Kwa hiyo nitapaka kwanza kwenye pua. No, nilianza kwanza na nyusi kama hivyo mnavyoona. Chini ya nyusi ukipaka highlighter inaongeza kamvuto fulani hivi kamuonekano. Nilibandika kope nje ya kamera, off camera I mean, hivyo. So nitapaka highlighter hivyo mnavyoona chini ya nyusi zangu hapo, mnaona kabisa kama muonekano wetu unabadilika guys. Yeah, muonekano wetu unapendeza. Nitapaka puani kidogo, hakikisha hauzidishi, sio kero. Then nitaweka kwenye macho kidogo, pembezoni mwa macho kama kulifungua jicho langu lizidi kuonekana ni kubwa. Then nitaweka mdomoni, juu ya mdomo, I mean hapo kwenye V mdomoni nitaweka kabla sijaanza kuapply nini lipstick zangu. Haya, hapo nimechukua hii hapo ni brush kubwa, sasa nitatumia kuapply highlighter kwenye mashavu yangu. Nitachanganya hizo highlighter mbili, nitapaka vizuri kabisa kwenye mashavu yangu. Katika vitu ninavyoviogopa katika upakaji wa makeup ni pamoja na highlighter. Yaani sipendi kabisa kuzidisha, kwa hiyo huwa nahakikisha nakuwa na umakini, yaani kusema kwamba sizidishi, kwa sababu ni kitu ambacho sikipendi sana kivile kukipaka, kinaongeza ndio mvuto fulani kwenye makeup, lakini mimi hivyo ni mwoga, naogopa, sipendi, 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 sipendi sana. Aya, so baada ya hapo ndio hivyo nimepaka highlighter kwenye V hapo mdomoni. Then nitachukua lipstick zangu, ni hapo pink na maroon. Yeah, nitaanza kuapply kwenye uso wangu, nafanya ombre lipstick. Nitaanza na hii hapa damu ya mzee, kuchonga kabisa mdomo wangu vizuri. Chonga kadri mdomo wako jinsi ulivyokaa. Ukiona ni vizuri ku extend lips zako napo ni sawa. So nitachonga mdomo wangu kutokana mimi na mdomo wangu jinsi ulivyokaa, ndio hivyo nitakavyochonga lips zangu vizuri kabisa. Nitaanza juu kama mnavyoona nimefanya, then nitafuata nini mdomo wa chini, chonge vizuri hivyo kama mnavyoona. Yeah, hivyo. Hiyo nafasi ya katikati niliyoiacha hapo ni kwa ajili sasa ya kupaka lipstick yangu ya pink. Don't bother. Okay. Baada ya hapo nitachukua sasa hii hapa pinki, then nitakamilisha muonekano wetu wa mdomoni. Blend vizuri kabisa, hakikisha lipstick zako mbili zimeingiliana vizuri. Siri ya makeup ni kublend, yani sehemu zote. Unapaka eyeshadow, unapaka foundation, concealer, unafanya contouring, vyovyote kublend ndo siri kubwa. Haya, muonekano wetu ndo kama hivyo mnavyoona guys. Makeup yetu imekaa vizuri, imetulia, kila kitu kimejiset. Kwa kumalizia nitachukua hii hapa ni setting spray, nitaseti kabisa vitu vyangu vizuri kabisa. Wow, hii ndio stage ninayoipenda kuliko zote guys. Wow, tumepop kama hivyo, tumependeza kabisa.
Asanteni sana kwa kuchagua channel hii, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Hakikisha unaweka comment yako, tufanye tena muonekano gani mzuri, kitu gani turekebishe. Comment yako ni ya muhimu sana sana sana. Asante kwa kuangalia na kwa heri, till next time.